Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ninaomba tu nitoe angalizo. Tumejenga madarasa 255. Tunaweka wanafunzi, sio kwenda kukaa, kwenda kusoma. Hapo nataka nitoe wito kwa uongozi kuanzia serikalini na kwenye chama na hasa madiwani, tuhakikishe elimu yetu inakidhi matakwa na ufaulu uongezeke. Mimi ninasikitika mkoa wa Dar es Salaam sio namba 1 kwa matokeo ya darasa la 7 na kidato cha 4, lakini hapa ndio kuna kila kitu. Kuna vyuo vikuu kadhaa, zaidi ya 10 viko hapa, lakini ufaulu ni wa chini. Ninaomba mimi kama mwalimu pia sijaridhika. Hii ni aibu. Unaweza ukawa wa kwanza, lakini ukiangalia zile marks na performance havilingani. Nikaenda katika kutembea, nikaenda shule moja Ilala, mwalimu akasoma matokeo, karibu nianguke. Watoto 100 katika shule ile walipata 0. Nilitaka kuanguka. Ninaomba tukijenga majengo yawe majengo ya kufundisha. Na katika elimu kuna maeneo mawili, matatu, manne. Kwanza kuna mwanafunzi, mnamwandaaje? Mzazi anashiriki vipi? Mwalimu ana muda mwingi na mwalimu, na jumuiya inayozunguka inamsaidiaje huyu mwanafunzi? Sasa nilizungumza siku ile na narudia, ili tunufaike na elimu inayotolewa, kutakuwa na viwanda Kigamboni, kutakuwa na viwanda Pwani. Hawa ambao wamepata 0 100 hawawezi kusaidiwa. Hata ajira ya kwenda kusomea, hata ukimpeleka kuchomea atakwenda kinyume, hatujamwandaa. Kwa hiyo ninaomba sasa hapa, ninaomba na nitafuatilia. Nilisema vile siku ile, Bwana DC ulikuwepo, sijui nakumbuka, kwamba tuna maprofesa ambao wanaweza wakatutoa hapa. Yupo Profesa Amandina Lihamba, na naomba muandike, na Profesa Penina Mlama. Haiwezekani wilaya hii ikawa unaongoza kwa mapato lakini watoto 100 wanapata 0. Haiwezekani. Tunajielezaje kwa wale watoto? Tumeshawatia hasara. Mpaka nikawa nafikiri hawa ambao wameshindwa tujaribu kuwatafuta, tuwarudishe, tuone jinsi tunavyoweza kuwasaidia. Tuwarudishe, tuone jinsi tunavyoweza kuwasaidia. Haiwezekani wakae miaka 4 alafu 0. Haiwezekani. Alafu Dar es Salaam nikiwatajia hapo mahala mtasikitika, sipataji na wastahi, maana yupo diwani wake hapa, sija akasema Mungu wangu. Ndugu zangu, quality elimu sawa, lakini what is the quality? Ikoje hiyo elimu? Kwa hiyo tunasherehekea haya madarasa, na mimi nimefurahi afisa elimu amejibu kila kitu. Madawati yataletwa, vyoo vitajengwa, uzio utajengwa. Hivi tunavyofurahia hivi vitu, lazima tufanye zaidi ya kufurahi, tuwajibike. Tusipowajibika tutakuwa tunalea taifa ambalo wanasema amemaliza form 4, so what? Ana nini ndani ya kichwa chake? Unaweza ukamfundisha akaishi maisha ya kujitegemea kesho na kesho kutwa, au atakuwa mzigo kwa taifa. Kwa hilo mimi naliomba tulifanyie kazi.
Ya ziada.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.